Tumeshampata mshindi wa Miss Ilala 2024. Bahati nzuri pia nimekutana na ndugu yangu, unaweza nikasema ni miongoni mwa watu ambao wameniinspire sana, Salim Kikeke, voice kutoka kule London. My brother, heshima yako.
Yes. Nashukuru sana bana. Tumefurahi tumekuja hapa. Ilikuwa ni shughuli kubwa, shughuli muhimu na tumefurahi tumepata mshindi wetu Elva, na nampongeza sana. Hatua kubwa amepiga. Kwa kinachotokea ni kwamba ana uwezekano mkubwa sana wa kuliwakilisha taifa kimataifa. Kwa hiyo tumekuja hapa kumuunga mkono na matumaini yetu ni kwamba yeye tutakuja kumuunga mkono ndio atatu wakilisha kimataifa katika taji la ubingwa wa dunia.
Okay.
Yeah.
Ulifika, ulishawaona washiriki wote namna ambavyo walikuwa wanapambana, mashindano yalikuwa ya moto kweli kweli.
Kabisa.
Kitu gani ambacho umekipenda zaidi kutoka kwa mshindi wetu?
Nachoshukuru ni kwamba majaji waliweza kutizama na kuona kufuata vigezo na kujua mshindi ni nani, uamuzi wa majaji. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba tumeweza kupata mshindi. Shughuli imekuwa nzuri, shughuli imefana. Najua kumekuwa na kwikwi katika miaka hivi karibuni, lakini umuhimu wa shughuli kama hii unakwenda moja kwa moja kwenye lengo la rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunaiuza nchi kwa njia yoyote ile, na hii ni mojawapo ya njia ya kuweza kuuza nchi yetu kimataifa. Kwa hiyo nadhani tulichokifanikisha hapa hii leo, wote ambao wameweza kukifanikisha hiki hapa, waandaaji, wadhamini, washiriki, tumetoa mchango wetu kwa taifa, na kama nilivyosema, matumaini yetu ni kwamba mshindi wa ulimbwende wa Ilala ndio ataliwakilisha taifa, na iwapo atafanya hivyo, sisi wote tutakuwa wanufaika wa jambo hilo. Kwa hiyo na nitoe pongezi kwa wote ambao wameweza kufanikisha jambo hili, na shukrani sana kwamba tumeweza kufika katika nafasi hii ya.
Sawa, unajua kuna mengi sana ambayo unawaza juu yake, lakini natamani umwambie chochote kwa sababu yupo hapa na wewe ni mtu ambaye una ubobezi zaidi kwenye tasnia hii ya sanaa.
Yes. Nachoweza kusema ni kwamba tunapopata mafanikio ndio mwanzo kabisa wa kuanza kujifunza. Kwa hiyo umeshinda hii leo, hongera sana, lakini huu ni mwanzo, huu ni mwanzo wa safari ndefu sana. Mi nakumbuka mara yangu ya kwanza napata nafasi ya kwenda Uingereza narukaruka, lakini ilikuwa ndio mwanzo kuanza kujifunza ili kuweza kufikia mafanikio ya juu kabisa. Kwa hiyo nadhani nafasi ambayo anayo ni kwamba ana uwezo mkubwa wa watu ambao wamemzunguka na support ya nchi nzima ya kumuonyesha kwamba tutamuelekeza kitu gani cha kufanya, tutamuelekeza kitu gani cha kusema, kuweza kufikia katika viwango vya kimataifa na kuweza kuiuza nchi yetu na yeye kupata mafanikio yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nadhani kila hatua ndogo ambayo inapigwa ni mafanikio makubwa kwa mshiriki wetu, lakini kwa taifa kwa ujumla.
Shukrani sana, labda pia nimrudie, kuna kitu hapa nimekinoti katika maongezi ya kiongozi hapa amesema miongoni mwa vitu ambavyo atazingatia ni kwamba ni kukuelekeza baadhi ya vitu ili kuhakikisha unafanya vizuri, jinsi ya kuzungumza na jinsi ya kupita ili ufike kimataifa zaidi. Jambo kama hili kwako unalichukuliaje?
Ni jambo zito sana na ni jambo zuri sana, asante.
Thank you so much.
Bila shaka yoyote.
Asante sana.
Hujaongea kabisa dadangu Umi hapa. Hebu zungumza chochote kitu.
Executive wetu, huyu ni executive wetu wa Crown, na pamoja na kuwa anafahamu masuala mengi ya ulimbwende, yeye mwenyewe hakuwahi kuingia kwenye ulimbwende. Lakini tulipokuwa tumekaa kwenye viti alikuwa ananiambia kabisa yule wa kwanza, yule wa pili, yule wa tatu, yule wa tano. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kuna ufahamu wa hali ya juu, licha ya kuwa hakuwahi kushiriki.
Umi.
Umi, labda useme mawili matatu.
Sawa, Umi, nimesikia hapo umezungumziwa kwamba unapenda urimbwende japo hujawahi kushiriki na vitu vingine kama hivyo. Hem, tuambie chochote kuhusiana na urimbwende kutokana na kile ambacho umekiona leo hapa.
Mi napenda kumpongeza sana, hongera, na nadhani una jukumu kubwa la kuiwakilisha Tanzania nje ya nchi na una jukumu la kuwahamasisha wasichana wengi zaidi kushiriki kwenye vitu mbalimbali vya kijamii. So kuwa mfano wa kuigwa.
Na nakutakia kila la heri kwenye kila kitu unachofanya, especially kwenye hii tasnia ya urembo. Na kuona utafika mbali.
Thank you so much. Nadhani pia utakuwa umesikia hapo. So my brother, thank you so much. Umi, asante sana pamoja na Mrembwende.